Sema Mwijaku unaonekana ni msuluhishi mzuri eh?
Sana.
Vipi lakini kwa nini ALIKIBA ilibidi akae kwenye meza ya Wasafi, si ndio?
Sema siwezi kusuluhisha King na nani. Sitaki.
Kwa nini ulimuondoa ALIKIBA?
Nikamuondoa. Sitaki. Kwa sababu ALIKIBA alifanyia vitu na timu ya Mwambino. Hiyo mpaka nataka I'm sure.
How sure are you?
Mimi nilihangaika na ALIKIBA mikoa minne.
Sasa kwenye tayari
Tunamwagua. Unajua alichorushiwa yeye? Tunamwagua mikoa minne na ALIKIBA. Leo nimwache ALIKIBA akae karibu kwenye meza ya uchafuni.
sasa umesha huu ni mwezi wa Ramadhani.
Siwezi kukubali mpaka Mwambino akili. Sawa. Mwambino akili aseme bwana mimi kweli akisema nilikusha Maimuna, sisi tunakubali pisi, tunaambia piga goti kwa Mungu, muombe Mungu.
Wewe unaweza ukaprove ile kitu.
Sasa mimi nimehangaika na ALIKIBA mikoa minne.
Pamoja kutaratibu bwana, unaweza
Nakwambia mikoa minne nimehangaika na ALIKIBA, tunamwagua. Mikoa minne. Siwezi kukubali, ndio nilimuinua ALIKIBA kaa kule.
utakuja kuitwa ujibu hilo.
Wapi? Na nasema Mwambino alifanya 1 2 3 navisema.
Wenzako wajaribu kujenga amani.
Navisema Mwambino alifanya 1 2 3 4 navisema.
Ramadhani.
Nakwambia visema. Wewe unajua ALIKIBA alichopitia rafiki yangu? Wewe vipi? Kana ALIKIBA kwambie. Siwezi kuruhusu. Na ALIKIBA sasa hivi kashakuwa tajiri. Kashawekeza bilionea, ana mihela. Sasa hivi
Sema atashindana vizuri sana. Kila mtu ana radio na TV
sasa ALIKIBA acha tu radio. Nikupigie siri sasa. Nikuibie siri. Nikuibie siri. Mbali radio, ALIKIBA anakuja na kampuni ya magari.
ya kuuza magari.
King's Car. Magari mnaagiza, hizi mnaagiza Toyota, kunakuwa King's Car. Zinakuja. Hiyo siri. Hadi najua utachukia, najua utanimind, utaninunia, lakini imenilazimu niseme kwa sababu nimehemewa. Anakuja na King's Car. Hizo ni gari zina brand ya Kings. Unakutana na Rolls Royce, lakini zipo kama Rolls Royce, lakini ni modality yake nyingine kabisa. Uwekezaji. Mwezi wa 6 ifiki. Mtaitwa tena Serena au mtaitwa Uwanja wa Taifa. Itategemea gari zitapangwa wapi. Sasa utasema mshindani wake. Sio mshindani wake, hata kachabuka huko.
Okay. Lakini pia Mwijaku, naamini tukiwa na amani ndio tunaweza kujenga zaidi, si ndio?
Sio kwa ALIKIBA. Yeye amani anafanya na mtoto wake. ALIKIBA ni mtu mzima yule, sio mtoto mwenzie, hawezi kumchezea ALIKIBA. ALIKIBA ni mtu mzima, sio mtoto yule.
Okay.
ALIKIBA ni mtu mzima, sio mtoto. Fanya kazi na watoto wenzio, sio ALIKIBA.
Baada ya pale nataka nifahamu reaction ya HARMONIZE maybe na DIAMOND PLATNUMZ mwenyewe.
Yani hadi tunainuka pale, mama rais anafunga, tunaondoka. People are happy. Na mtazama Salamu usoni anacheka. Mwambino anacheka, Nyamwika anacheka, wamesahau hata kunawa mikono. Nikawapa tishu. Mwambino ananiambia hiyo tishu acha niitupe, nimpe mtu akaone kumbukumbu. Akamwambia Mwijaku acha unafiki wako. Niache niongee na ndugu yangu. They are happy, wote wapo na amani. Nichoambia kwenye ushindani muwe shindaneni juu. Yaani juu shindaneni ukweli ukweli sasa. Ila huku mwe peace. Tufanye kazi pape
Sawa, tumeona reaction ya Baba Levo ambaye ni mtu wa karibu sana wa DIAMOND PLATNUMZ, anasema ni chawa wa DIAMOND PLATNUMZ. Baba Levo anasema kwamba HARMONIZE ni muigizaji, kakutana na muigizaji mkuu.
Sawa.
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 Kwa hiyo wote wameigiziana pale kile kilichotokea, ila sio kutoka inside.
Mimi ndo nilikuwepo pale. Yeye alizuia kuja hata Ikulu, alizuia. Yeye alizuia getini. Unajua kwa nini alizuiwa?
Kwa nini?
Huwezi kuja getini umevaa kiolela. Unavaa makaptula kwenye nyadhifa, karudishiwa getini. Na kwa nini alirudishwa? Kwa sababu hajui, ndio maana hajakuwepo kwenye ile tukio. Hakuna aloigiza pale. Huu ni mwezi wa Ramadhani, wale watoto wote wa Kiislamu. Mwambino Muislamu, Nyamwika Muislamu, wote hao wawili Waislamu. Na kila mtu ana hofu ya Mungu. Wameshafanyana mabaya sana wale. Huu ni mwezi wa kutubu, huwezi kujua nani ataumaliza umwezi, nani ataumaliza umwaka. Pengine unakufa kesho, ufe na vinyongo vya watu. Pale wametafuta peace ndani ya mwezi wa Ramadhani na wamheshimisha rais. Rais hataki kuona bifu zao, anachukizwa na bifu zao. Rais hataki, ndio maana akamwambia MWIJAKU nakutuma. Hakikisha hii changamoto inaisha na kutuma MWIJAKU. Mimi ni rais, nimemtuma huyu kijana akwambie nimekutuma. Sitaki kuona wanagombana, wote watoto wangu nawapenda. Huyu nampenda Jeshi, huyu nampenda Mwambino, wote nawapenda. Sitaki kuona hivi. Wewe una uwezo wa kumaliza? Nikamwambia mama namaliza.
Una uhakika na maneno yako Mwijaku?
Nimelimaliza. Kwani sasa nikudanganya kitu gani? Nikudanganya kitu gani? Peace imetawala. Tayari ni peace. Na nimwambia Mwambino wafungeni midomo watu, fanyeni ngoma. Nimwambia fanyeni ngoma.
Lakini wapo ambao wataona kama vile unataka kutengeneza kuivunja empire ya ALIKIBA labda maybe kwa sababu unajaribu kujenga upande mmoja.
Sasa wale waungane washindane na ALIKIBA.
Kwa sasa hivi unataka HARMONIZE na DIAMOND.
Yani wale wawe timu washindane na ALIKIBA.
Kwa hiyo unathubutu kusema kwamba HARMONIZE na DIAMOND wakiungana bado inaweza kuwaweka kwenye level moja ya kushindana na ALIKIBA.
Hawezi. ALIKIBA ni lidubasha likubwa.
Kwa hiyo hata HARMONIZE, ngoja, hata HARMONIZE ushakumtamkia kwamba hawezi kushindana na ALIKIBA.
Kwa sababu ngoja nisikize. Wapi? HARMONIZE ashindani na mtu, HARMONIZE anaimba mziki.
HARMONIZE anafanya mziki na new generation yake.
Why unasema
Hashindanagi na mtu, ila najua tabia ya Mwambino ilivyo, anapendaga vitu kushindana shindana. Mwambino hata mkiwa mnakula hapa atataka kushindana nani wa kwanza kumaliza. Wewe nenda kaa naye siku mnakula, atashindana nani wa kwanza kumaliza. Ana vitu vya ushindani vya kitoto, ni bado mtoto hajakuwa.
Okay.
Wewe leo atakunambia Mwambino ashindane na ALIKIBA. ALIKIBA frequency ya ALIKIBA umeshasikia imetumika wapi? Lakini frequency ya Mwambino si ilikuwa kwa kuna TFM.
Sasa ni biashara kwani inakataa?
Ndio maana kabisa ni mtu ambaye hawezi kushindana, ni maji na mafuta. ALIKIBA ni lilubwasha likubwa tayari limeshakaa pale entity. Kwa sababu mwaka 2045 tunataka ALIKIBA agombee urais wa nchi hii. Ndio target yake Ali. Ali anawaza kuwa rais wa nchi hii. Kama vile Joe anavyokuwa rais wa Kenya, ndio ALIKIBA atakuwa rais wa nchi hii mwaka 2045. Chukua kutoka kwangu. Ali anakuwa rais wa nchi hii, hao wote wanakuwa chini yake. Anawatuma, njoo niimbie hapa Mwambino. Anaimba pale kama wale lele, amekaa pale anapiga. Ali anakuwa rais wa nchi hii. Niko hai, labda nitangulie ndani yake. Siku anaapishwa vizazi vyetu vipo, anasema dadi alisema. Ali anakuwa rais.
Sawa, nimeona na reaction pia ya Rayvanny amependa kile ambacho kinafanyika kwa sababu Rayvanny yuko peace na Diamond, yuko peace na Harmonize. Naamini kuna upande ulikuwa unamfanya yeye aweze kuwa kati na kuanza kushindwa achague upande gani. Unajua ukishakuwa na HARMONIZE karibu na HARMONIZE, watu wa DIAMOND wanakutafsiri kama vile wewe ni hater wa DIAMOND, wewe snitch.
Snitch. Na nisikufiche, Mwambino anaamini watu wengi snitch kwa sababu watu wanaomzunguruka ni wanafiki. Watu wanataka kula hela yake kwa sababu hela hana, lakini watu wanalazimisha, unampelekea story mbaya ili ule hela. Sasa zile ni unafiki, amekuwa mbaya. Lakini Mwambino sio mbaya. Akiachana na hawa watu, mimi nimwambia punguza Juma Lokole, punguza Mapua Baba Levo, punguza wote, toa hao. Aristote Msukanywele toa. Baki na watu wenye akili, wasomi, wenye degree, uone kama utonyoka. Mimi nimwambia katika timu yako huna mtu mwenye degree ambaye amesoma na 2 degree. Ni achuo vya maana. Kaifa haluk?
Mwijaku.
Kaifa haluk?
Khair.
Udhkuruni Allah fadhkur.
Karibu.
Inda almadhmadh.
Salamu alaikum, mimi hapa naitwa Muhammad Fahmi.
Okay.
Yeah, mtoto tajiri huyu.
Unacheza mpira?
Eh.
Okay.
Huyu ni mtoto wa tajiri, mheshimu.
Okay.
Shikamoo.
Mimi
Sawa.
hapa ninajua kucheza mpira, nitaona
Sawa sawa. Wewe chochote unajua, mtoto wa tajiri, wewe chochote unajua. Baba yako ana hela.
babangu ni Fahmi.
Namfahamu vizuri sana. Ana hela. Wewe chochote unajua, hamna usichokijua. Mungu akupe maisha marefu mdogo wangu. Mungu, baba amekupa hela?
Baba.
Eh, hajakupa.
Bana?
Mungu akupe maisha marefu. Asante mdogo wangu. Asante sana. Wewe mtu wa maana, Mungu akupe maisha marefu. Si umenipa?
Nakona.
Babako ana hela wewe.
Yapa.
Umepoa, umepoa, umepoa. Nipe hata 5,000 basi.
Sina hela, hapa hela.
Nipe tugawane basi hiyo.
Jamani, hapa sio hela yangu.
Tugawane na mimi nikatoe sadaka.
So mimi hapa sina. Sadaka labda kesho Ramadhani.
Kesho basi nitakuja unipe.
Bwana, mimi naitwa Ricky, tumezungumza na DC wa Instagram MWIJAKU, amefunguka mambo mengi ikiwemo moment ya kuwakutanisha HARMONIZE na DIAMOND PLATNUMZ kwenye iftar ambayo ilifanyika pale Ikulu jijini Dar es Salaam ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan siku ya leo. So kuna mengi amezungumza hapo jinsi ambavyo ilikuwa, lakini pia amesema kwamba hawezi kabisa kumpatanisha DIAMOND PLATNUMZ na ALIKIBA kwa sababu DIAMOND kuna vitu ambavyo amemfanyia ALIKIBA kwa mujibu wa MWIJAKU, lakini si mimi, sio kutoka kwa DIAMOND, sio kutoka kwa ALIKIBA ambaye amethubutu kusema hayo. Ni maneno tu ya chawa. So hatuwezi kuyaamini sana, naye MWIJAKU tunamfahamu bana. Mimi naitwa Ricky, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Niko na wadogo zangu hapa. Of course tumekuja kuangalia Silent Ocean Ramadhan Cup ambayo inafanyika hapa JK Park jijini Dar es Salaam. So kama unapenda michezo pia unaweza kusogea hapa kwa ajili ya kuenjoy burudani nzuri kutoka kwenye timu mbalimbali katika kipindi hiki msimu huu wa Ramadhan 2024. Bye bye.